Wakili Martha Karua alijiunga na wanawake wa kanisa la PCEA humu nchini katika sherehe za kuadhimisha karne nzima ya kuanzishwa kwa chama cha wanawake wa kanisa la PCEA au ukipenda Women's Guild eneo la Thogoto, Kiambu.
Kumbuka PCEA ilikuwa mwanzilishi wa kupigania haki za wakina mama. Yes. Kupeleka wamama shule, kuzuia kuathiriwa kwa akina mama FGM, na hii kazi inaendelea, na kila kazi inaendelea kwa kanisa haiwezi endelea bila kanisa lote. So this is actually a celebration for the women and for the church.
Karua akionyesha furaha yake ya nafasi aliyopata kuwa mgombea mwenza wa Raila kwenye Azimio, nafasi inayomweka katika uwezekano wa kuwa naibu rais wa kwanza kabisa wa taifa la Kenya mwanamke, hatua iliyoonyesha kuhusishwa kwa wanawake katika ulingo wa siasa kitaifa.
And just 2 weeks ago, I was nominated as a running mate to one of the main candidates, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So it's like a celebration, it's like an icing on our celebrations, because irrespective of which persuasion, it's recognition and inclusion.
Karua alitambua kanisa la PCEA kama kanisa lililotilia maanani wanawake na uongozi wa wanawake nchini.
Those of us professing the Christian faith, can we restore the distinction between right and wrong?
Wakati huo huo, Karua alitoa wito wa amani katika kampeni za kisiasa zinazoendelea na hata baada ya uchaguzi, akiwasihi wanasiasa kudumisha amani na kukomesha semi za uchochezi. Damaris Kitavi, Undugu TV.